Bwana, karibu sana tuzungumze soka hapa. Niko na shabiki wa Young Africans, tunapiga story kinachoendelea hivi sasa kwenye klabu yake, tukizungumzia klabu yake nikimaanisha Young Africans kwenye michuano ya kimataifa vile ambavyo wanavyofanya, lakini pia hapo mbele wana mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Tathmini yake ni ipi? Niko na NASSORO hapa, shabiki wa Young Africans. Bwana NASSORO, mara ya mwisho tuliongea ilikuwa kabla ya mchezo wa Young Africans na ukaniambia kwamba Yanga msimu huu mmepania, mna jambo lenu mmefanya, mnaenda kufanya maajabu. Tathmini yako ni ipi kwa Young Africans yako?
Babu Ali, unakumbuka tuliongea mara ya mwisho, tuliongea Kongowe. Nilikwambia ndio mechi ya Yanga siku inachezwa. Nikamwambia Yanga aende kufungwa. Yanga kuna mawili, achukue pointi 3 au 1. Ila kweli Mwenyezi Mungu kabariki tumechukua pointi 1. Nia na mazumuni Babu Ali bado naendelea kuongea yale. Sisi mwaka huu tumepania.
Mwaka huu mmepania,
Mwaka huu tumepania. Mwaka huu tuna jambo letu Afrika.
jambo lenu ni lipi NASSORO sasa mwaka huu?
Mwaka huu jambo letu la kwanza kabisa tunaangalia kwenda kufika hatua ya nusu finali.
Kwa Yanga hii nusu fainali
Kwa sababu nikusimulie, sio kwa Yanga hii. Babu Ali, malengo ya Yanga ilikuwa ni group stage.
tayari.
Group stage Yanga tayari washapata. Kilichotokea sasa hivi, kinachotokea ni bonus. Bonus wanapewa mashabiki. Mashabiki baada ya kugawa bonus, mimi naiona Yanga Afrika unaenda wapi? Nusu finali. Tukifika nusu finali, kelele mjini zimeisha.
Kwa nini kelele mjini zimeisha? Kwani bado kuna watu wanapiga kelele?
Sasa hivi kuna sehemu yao moja tu kichaka chao bado wanachokifichia. Hichi kichaka sisi tupo juu Afrika. Kwenye viwango vya soka sisi tupo juu. Ndio kichaka kilichobakia wanachojificha.
Yaani kwamba wao timu bora ipo juu kule.
Kila wakikao wanasema timu bora, ndio kichaka wanachojifichia. Sasa tukifika robo finali na nusu finali, hichi kichaka tumefyeka. Tukifyeka hiki kichaka, kelele mjini hakuna. Watu wote wanakuwa mabubu.
Lakini usikatie Simba tamaa, nao wana nafasi ya kufika huko. Wakifika huko nyie bado wataendelea kutawala.
Akifika robo finali mwaka huu, nguo zangu utashika naenda mpaka uchi Vikindu.
Simkatie Simba tamaa.
Kwambia tena, Simba katika kundi lile ndo mgawa utamu. Katika kundi lile Simba mgawa utamu. Hichi kichaka mwaka huu kinaenda kukatwa kweli. Hichi kichaka mwaka huu kinaenda kufyekwa kweli. Iwe mvua iwe jua, mwaka huu kichaka kinaondoka.
NASSORO, mimi bado naipa Simba nafasi kwa sababu mpaka kufikia mwezi wa kwanza hapo watakuwa Simba washajipata na ndio tutakuwa tunarudi katika michezo ya kimataifa tena.
She wangu, hakuna timu inaenda kufanya vizuri, uongozi upo vibaya. Uongozi haueleweki, leo timu ikafanya vizuri. She wangu, wataelewana lini? Uchaguzi leo mpaka mwezi wa kwanza. Kwa hiyo mwezi wa kwanza bado tunawasubiri wao.
Watakuwa washarudi kwenye form
Arudi kwenye fomu nani? Wachezaji, viongozi.
wachezaji.
Hata aje Cristiano Ronaldo sasa hivi Simba afanye vizuri.
Dharau hizo bwana NASSORO hizo.
Nakwambia tena, hata aje Cristiano Ronaldo Simba mwaka huu afanye vizuri. Haiwezi. Ujue timu inavyoenda kufanya vizuri sio masiala Babu Ali. Hauwezi kukurupuka tu useme utaenda kufanya vizuri. Kwanza uongozi uwe ready. Uongozi waelewane. Viongozi wawe pamoja. Akinyoosha mkono tayari anaonyesha mfumo, watu wanaangalia tatu. Leo hii tayari kashakuwa hafai. Nimekuambia Simba akija kocha yoyote, Simba hakuna uongozi, sio timu. Shida ipo kwenye uongozi, ndio maana unaona timu inakaa vibaya. Kama uongozi utakuwa upo timamu na akili timamu, timu itafanya vizuri. Hali ni kweli kuna mtu yupo ndani ya Simba, mtu wetu anatoa taarifa, na kama taarifa ikitolewa watu wanaongea. Wapo wachezaji wa Simba wanapewa posho wacheze chini ya kiwango, wapo na kutumia wao viongozi wa Simba. She wangu, kuna vitu sisi tunaviongea si vinaenda kutokea. Vipo vingi sisi tukiongea vinaenda kutokea. Simba kuna shida. Wakimtoa huyu mtu na mwingine watafanya vizuri.
Wakimtoa mtu na mwingine,
Watafanya vizuri. Je, watamjua?
ina maana watu kwa wawili
Watu hapo wawili na mwingine mshika hela.
bwana,
Ya.
unaanza kutoa kodi.
Sio kutoa kodi, hawawezi kutoka watu kwa sababu Simba walisoma dua. Mtu mbaya humu ndani azulike, na yeye alisoma.
Sasa yani anaosomewa naye akisoma anazulika.
Kwamba Simba alisoma dua mtu mbaya humu ndani adhurike.
Na yeye mtu mbaya mwenyewe akasoma.
Naye alishiriki kwenye dua.
Akashiriki kwenye dua. Au unampataje huyo mtu? Babu ameshikwa pabaya.
Je, ndani ya Yanga unahisi hamna watu wa Simba?
Hakuna mtu wa Simba. Kuna siri ya Yanga Simba anajua. Simba hakuna chochote wanachokifanya Yanga wakose kujua. Hata kama wafanye saa 9 usiku.
Namaanisha mtu ambaye inawezekana mapenzi yake klabu yake ni Simba ila tu anafanya kazi ya Yanga.
Hilo sikwambii, hiyo nitakutajia password sasa. Ila Simba nimekwambia hata wakae kikao saa 9 usiku, Yanga taarifa yote watapata. Waulize watu wa Simba watoe kodi za Yanga. Ahmed si upo? Atoe kodi za Yanga. Ali ndo mtu wa kwanza alianza kutoa jezi hapa za msimu unataka kuanza. Simba jezi zao hizi wakabisha wakaja kuzizindua hizo hizo. Ali ndo mtu wa kwanza hapa alizungumza kwa bwana kuna jezi, kuna watu wanabandua jezi huko wanabandika zingine, na kweli Ali mechi ya Simba Mali kabla bado haijachezwa, Ali kaongea kuna baadhi ya wachezaji wa Simba wamepewa posho wacheze chini ya kiwango, na kuna baadhi ya wachezaji wamecheza kweli chini ya kiwango. Kwa hiyo ndani ya Simba wasilamu mtu, wasimlaumu nani? Kocha. Wenyewe viongozi kwa viongozi wakalishane kitimoto. She wangu Yanga ilikuwa inafanya vibaya na changishana bakuli. Haijafikia hatua hiyo walikuwa wao. Na hujasikia watu wanagombana, watu walijua kabisa hatuna hela tunachangishana. Huko sisi tushatoka walikuwa wao huko babu wali, si hatupo huko.
Hamuoni mkirudi huko.
Haturudi. Kwa katiba hii ya Yanga huko haturudi tena.
Huu mpira lakini tuna soro.
Kwa katiba ya Yanga huko haturudi. She wangu hela Yanga ina hela. Yanga wanachama wanalipa wenyewe, hata hela tajiri.
Hata mfumo kwa wenzenu utafuata tu.
Utafata utapita lini? Kama watu, kuna watu hawataki mfumo upite Simba watakuwa hawali, watarudi shamba kulima. Kwa hiyo mfumo huwezi kupita, watu watarudi shamba kulima.
Wataichangia pia timu yao ipo siku.
Ipo siku watarudi kwenye bakuli. Na waona Simba wanaenda kuchangishana Simba ali. Yaani muda si mrefu bakuli linaenda kupita. Hii kanao yangu nakwambia, muda si mrefu wanaenda kuchangishana. Babu Ali, tunawataka mashabiki wa Yanga Afrika uwanja wa KMC.
Kwenye mchezo na nani?
Mchezo wetu tunacheza na Fountain Gate. Tunawataka shabiki wa Yanga upo Dar es Salaam, ukikaa nyumbani unaenda kukosa ladha. Hasa hivi ukienda kuiangalia tena, kama ukikaa kwenye TV unaangalia Yanga, unaweza ugali ukakaukia mkononi Babu Ali. Auli unaangalia pasi zinavyopigwa. Wenzetu wanatafuta pasi kama hizo. Simba akipiga pasi 5 mimi navunjika mguu.
Natamba sasa wana Simba, wana Yanga.
Sisi tunatamba, timu tunayo, mwalimu tunao na uongozi tunao. Kama hauna vitu hivyo huwezi kutamba mjini.
Wataka NASSORO kuniambia ule msimu ambao mnasema kwamba mwekezaji wenu au mdhamini wenu amenunua timu au anadhamini timu nyingi ndio umewadia?
Sasa hivi ligi inavyoendelea, nadhani sasa hivi utaenda kusikia GSM anadhamini timu nyingi.
Kwa performance yenu.
Kwa mpira unaenda kuchezwa. Utaenda kusikia GSM anadhamini timu nyingi, utaenda kusikia GSM ananunua marefa huku tunakoendea. Kwa sababu pira hili hakuna mtu anaenda kupona. Sisi tunasubiri muda na nasaa tukabidhiwe kombe. Ya.
Mpira hili hakuna anaenda kupona.
Hakuna anaenda kupona, kila mtu anaenda kunyolewa.
Kila mtu atacheza kipigo kwa wakati wake.
Kila mtu ataenda kunyolewa kwa muda wake. Kila mtu nchi hii atanyolewa kwa muda wake. Sisi tunasubiri muda na nasaa tukabidhiwe kombe. Hakuna timu ya kwenda kuzuia Yanga isichukue kombe nchi hii, hamna.
Sawa bwana NASSORO. Neno lolote la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans.
Na waomba tukutane uwanja wa KMC.
Lini hiyo?
Na hisi mechi inaweza ikawa tarehe 3 au 4.
Okay.
Bado sijaifuatilia vizuri, lakini nahisi kesho tunacheza
Na Fountain Gate.
na Fountain Gate uwanja wa KMC.
Nitamtafuta afisa habari wa Fountain Gate tuweze kuongea vizuri Sambuzi.
Asante.
Nitatuma na salamu zako NASSORO.
Mwambie salamu zetu, mwambie mwenzio akinyolewa tia maji, akija akikoswa chuma 4. Fountain Gate akikoswa chuma 4. Yanga baba ishaka kwenye reli babu. Tuliambiwa tupo kundi la kifo, hajajua kama muuaji ndio Yanga Afrika.
Mimi nikushukuru sana NASSORO kwa time yako.
Asante.
Yes, huyo ni NASSORO, shabiki wa Young Africans. Umesikia kile ambacho amekiongea baada ya mchezo wao wa CAF Champions League na amezungumza vitu vingi sana. Pointi ya msingi, maoni yako unaweza kuniachia hapo chini ikaa vizuri kabisa. Na udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel ambao wanahakikisha unapofika pale Dodoma unapata huduma safi kabisa ya accommodation.
Kwa viwango tofauti tofauti. Brand Hotel pia watakupatia chakula kizuri pale ambapo utakuwa unahitaji African food au international food utapatiwa pale, na Brand Hotel pia watahakikisha wanakupatia huduma bora kabisa ya vinywaji kwenye restaurant yao. Wana baa yao nzuri kabisa pale ambapo kwenye restaurant yao pale utapata chakula, lakini pia kwenye baa yao watakupatia vinywaji vizuri. Kwa wale wapenzi wa cocktail, mocktail, karibu sana Brand Hotel. Tembelea Instagram page yetu @brandi_hotel. Itakuwa vizuri sana kama ukiwachagua siku ya leo.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.